Mdau wa soka, wewe unaifuatilia Maswiswi TV popote ulipo duniani. Tunazungumza michezo masaa 24 na tukikuhabarisha habari za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakupa zile lashalasha za kispoti nchini Tanzania ambazo zinakuwa zina trend. Na hapa mbele ukitizama hapa tupo na mwanadada wetu mwana Kiingereza anaitwa Lina Yanga, the girl of Young African. Mambo vipi? How are you, Lina?
I'm fine.
Are you okay?
I'm all right. As you see me, I can say it's a weekend. We are going to enjoy the weekend.
We go to party.
We are going to party.
Dim.
Watu watakaoshusha comment pale washushe niwape location. They should Google me, they should find me. So all in all we are enjoying still. When Young Africans does not play, you feel like you are shocked the retro. But you know, anyway, on Monday we are going to play against Azam. So I'm proud. I'm happy still and I'm at Gerezani Kariakoo to my branch of Yanga.
Big brand, big name.
Big name, big brand. When you talk about Gerezani Kariakoo center of business and branch ya Yanga inapopatikana ya Gerezani Kariakoo. So I'm proud of my branch. Among the members I appreciate na appreciate watu wengi wa gerezani, wapo wakina mabosi wengi, but leo ngoja nisiwataje. Nitawataja Jumatatu
Who are you in this tawi of Yanga gerezani?
Mimi ni afisa habari wa tawi la gerezani.
Afisa habari. Kumbe naongea na mwandishi wa habari naongea na mwanahabari mwenzangu, sio?
Ya, nitakupa habari zote za Yanga hususani zinazohusu tawi letu. So be at patient, be questioned. We'll just give you any information or not. And so be happy with me because I won't lie you. I always go with facts. I go with evidences. So worry not, you will get a very realistic information.
Yaani hapo nimekuelewa vizuri, lakini wacha tu mtazamaji ajue nimekuelewa. Lina, tuzungumze michezo sasa. Kwanza kuna michuano ya AFL, Africa Football League, lakini pia kuna Champions League na kuna NBC ligi kuu hapa Tanzania. Tuanze mechi ambayo imechezwa jana mtani, mechi ambayo imeheshimisha nchi na sio kuheshimisha tu, imeleta watu mashuhuri wengi sana na pia imeleta faida kwa kubadilisha uwanja kutoka katika ile hali ya kawaida. Kwanza taa zimeongezwa zaidi ya 200, lakini pia uwanja umenakishiwa vizuri na wewe unakwenda kucheza Jumatatu. Tuzungumzie mchezo ambao umeleta hao watu mashuhuri kama rais wa FIFA, wa CAF na wengine wengi.
Kwanza first of all nataka utengue kauli. Tengua kauli kwamba haya mashindano yameleta kutengenezwa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hayo malengo yalikuwepo tangia zamani kwamba uwanja wa Mkapa lazima ufanyeje, utengenezwe, ufanyiwe marekebisho kwa sababu African Champion League itakuja kufanyika pale. Yani kwa hiyo unaona ligi, kuna muda ligi kipindi ligi inaendelea tulikuwa tutumie uwanja wa Benjamin Mkapa. That's why ilikuwa inafanyiwa matengenezo, sio kwamba haya mashindano ndio yamekuja kusababisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ufanyeje, ufanyiwe matengenezo. Hapo nitakataa, nitabisha mpaka kesho, mpaka naingia kaburini nitabisha kwamba haya mashindano hayajaleta hayo, hayaja contribute au hayaja motivate kufanya nini ili uwanja wa Benjamin Mkapa uboreshwe. Hata yasinge kuwepo anything improvement zingefanyika, not that because of Simba improvement have been done. Hapana, hapo nitabisha mpaka kesho.
Au nabisha kwa sababu moja kati ya ripoti iliyotolewa ya kutengeneza uwanja na afisa Wizara ya Michezo na Utamaduni Msigwa aliwashukuru pia Simba kwa kiwango ambacho wameshiriki katika kuboresha ule uwanja. Hilo limezungumzwa na viongozi wa kitaifa. Simba wamehusika sana, au ndo unachobisha Lina?
Sio kwamba nabisha. Kumbuka hao ni viongozi wa kitaifa na huu ni mpira. When you talk about viongozi wa kitaifa na mpira ni vitu viwili tofauti. Ndio maana hata TFF waga waingiliwi kwenye maamuzi na serikali. Kwa hiyo that's why you should differentiate. Yeye anaongea kama mwanasiasa, kama serikali, lakini si TFF, vigezo vya nani TFF haviwezi kuingiliwa na serikali, hawezi.
Kuja George Msigwa akasema leo sheria hii naipindua ya TFF. TFF hakuna ambaye anaweza kuingilia, haiwezi kuingiliwa na serikali. So anatoa views kama unavyoona ni wananchi wengine wanatoa views kwamba Simba ime contribute. Yeah, but all in all kongole kwao Simba.